Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Msiwabake hawa watoto, msiwaue, waacheni wakue. Nataka watu waongeeje?
Ni taarifa yenye kuumiza na maumivu ndani yake. Na hapa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga anashindwa kabisa kujizuia na kumwaga machozi mbele za watu wakati akihutubia mkutano wa hadhara wa wananchi wa kijiji cha Lokmanda wilayani Babati mkoani Manyara. Ni juu ya kifo cha mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6 aliyepoteza maisha baada ya kubakwa, kulawitiwa na baadaye kuvunjwa eneo la shingo.
Sasa hawa watoto tukawafungie wapi? Tujenge wapi zizi au tujenge wapi mbuga ya kwenda kuhifadhi watoto tu ili wawe salama? Lakini vijana, mtoto kama huyu anakuvutia nini? Anakuvutia nini huyu? Inauma sana, inauma sana. Sijui, lakini yani sina kitu cha kusema kwa kweli, yani sina kitu cha kusema kabisa. Mnahuzunisha. Msiwabake hawa watoto, msiwaue, waacheni wakue. Nataka watu waongeeje? Wazazi ongeeni na watoto wenu. Wanaobaka na kulawiti ni watoto wenu majumbani kwenu huko, na bado wakibaka mnachangishana fedha kwenda kuwatoa polisi ili warudi uraiani huko waendelee kuua watoto. Aisee, kwa kweli mie
Kijiji hiki cha Lokmanda kilichopo kata ya Secheda wilayani Babati mkoani Manyara ni mojawapo ya vijiji vinavyotajwa kuongoza kwa matukio ya ukatili wa aina mbalimbali. Na hapa RC Sendiga anayataja baadhi ya matukio ya ukatili yaliyofanyika kwa mwaka 2023, ikiwemo tukio la mtoto mwenye umri wa miaka 14 aliyebakwa na baadaye kuachwa bila kupatiwa matibabu, hali iliyopelekea mwili wake kuharibika mpaka kufariki dunia. Haikuishia hapo, tukio lingine la mtoto mwenye umri wa miezi 6 ambaye naye alilawitiwa. Yapo matukio mengi ambayo RC Sendiga anayataja hapa yenye kuumiza na kusikitisha. Pengine wananchi kuyasikia haya wanaweza kuchukua hatua na kuacha na kukomesha vitendo hivi.
ninaambiwa kwamba katika kipindi kifupi Secheda na Ufana, ukiacha tukio la yule mtoto wa miaka 14 wa kijiji cha Difa ambaye alibakwa na hakutibiwa mpaka amekufa. Sio kama mmelisikia hilo? Difil. Mtoto kabakwa mpaka kaoza, kafa. Binti mdogo maskini. Lakini pia kijijini kwetu hapa mtoto wa darasa la 6 mwezi wa Novemba hii juzi ndio amebakwa mpaka amechinjwa, kavunjwa shingo, mtoto kafa. Hali ya yule mtoto, kama kuna aliyemwona hapa, nafikiri picha haiwezi kutoka kichwani kwake mpaka siku atakayokufa. Hali ilivyokuwa ngumu. Lakini Januari, Saidoda, baba mzima mwenye akili zake timamu, mkewe kamuua, akaacha mtoto ananyonya kwenye maiti. Alafu bado ndugu walihusika kumtorosha aende akajifiche Tabora, akidhani Tanzania ni ndogo, ni kubwa sana, ataenda kujificha. Ndugu familia wakasaidiana kumwambia kijana akimbie atoroke. Juni kwenye familia mtoto wa miezi 6 amelaitiwa kijiji cha Seloto. Miezi 6, wewe fikiria tu. Miezi 6 mtoto amelawitiwa. Dareda mtoto ameibwa wa miezi 3, kafanyia ukatili, kanyongwa, katiwa kwenye ndoo, kafa. Hivi nyinyi mnaona ni hali ya kawaida? Au labda ninapoongea wenzangu hamnielewi? Mambo magumu haya, mambo magumu. Vijana mpo? Vijana mpo? Matukio haya niliyosoma hapa yote haya yamefanywa na vijana kati ya miaka 24 na 35. Simpo hapa vijana wangu, miaka 24 na 35.
Ndio waliofanya matukio haya. Sasa wanangu vijana, mna shida gani? Kama kuna waganga wanawadanganya, hakuna utajiri wa hivyo. Kama kuna waganga wanakuambia kachukua mtoto mdogo nenda kamlawiti, ukienda kuchimba madini utapata mengi, wanawadanganya. Haizidi pungui, kwa laana hii utakwenda kufukiwa na kifusi, utafia kule kule. Riziki Mungu ndio anatoa. Huwezi kupata riziki kwa kuondoa uhai wa mwenzio. Mungu ametuumba sisi binadamu tuishi, sio tuuane. Ndio maana wote tumezaliwa na wote katupa haki ya kukua. Kwa kama kuna anayekudanganya atakuponza.
Na baadaye mkuu wa mkoa Sendiga akatoa tamko la serikali licha ya kurusha lawama kwa jamii na viongozi wa kata ambao wao wamekuwa wakikumbatia matukio haya na kutaka kuyamaliza kimila bila kufuata sheria zinazostahiki.
Kesi ambazo mnazimaliza huko, na hii nimeambiwa hata baadhi ya watendaji kata wangu wanahusika. Watendaji kata nitawafunga kwa sababu nitawajumlisha kwenye kesi za ubakaji. Mimi sitojali kibakia unacho ama hauna, mimi nitakupeleka kwenye kesi za ubakaji, utakwenda kujieleza mwenyewe huko mbele. Msihusike kwenye kesi hizi zinazokwenda kujadiliwa majumbani, ziogopeni kweli kweli. Tena kwenye kijiji chako, kwenye kata yako, tukasikia kuna kesi iliishia nyumbani na wewe kwenye kata ile, tutakunyoosha, kwa sababu moja ya kazi zako pia pale wewe ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kwa lazima uwe na watu wanaokusaidia kupa taarifa wapi kumetokea tukio, kamata, tafuta ushirikiano tuweze kuwaweka ndani ya watu na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini pia nimeambiwa watoto wale wanaokutwa na matukio, akienda polisi akasema ukweli, mtoto atakula cha moto na mama mkwe atakula cha moto. Sasa mimi namtaka huyo baba huyo atakayemkulisha mtoto wake cha moto na mama mkwe cha moto, ili mimi nishughulike naye, na yeye pia nimpe kesi ya kubaka huyo baba. Nadhani hapa kuna haja ya kuwa na kituo cha polisi. Ni wakati muwafaka. Mwenyekiti wa kijiji, naomba unisaidie kutafuta eneo. Nipe eneo, mimi nitaleta mifuko 100 ya kwanza ya ujenzi wa kituo cha polisi. Na ninaomba unialike, uniambie lini tunakuja tuanze kuchimba msingi. Mimi nakuja kuchimba msingi. Tunakitaka kituo cha polisi hapa ili huduma ziweze kusogea huku. Hii kata ni kubwa, wananchi ni wengi na matukio ni mengi. Tutaweka kituo chetu hapa cha polisi ili tuweze kufanya nao kazi. Lakini pia nimeambiwa migogoro mingi ya ndoa na yenyewe pia ni changamoto. Huku sijasikia kesi ya baba aliyebaka mwanae, lakini upande mwingine huko kuna akina baba wamebaka watoto wao huko Simanjiro, Kiteto, na kesi huko. Kisa nini? Anamkomesha mkewe. Hivi ni uchizi, ushetani au ni nini? Yaani ugombane na mkeo ukalawiti mtoto wa kuzaa. Yaani utafikiri kuna watu kama vile sijui wana mapepo. Mambo ya ajabu sana, si ndio jamani? Yapo huko.
Baada ya haya yote, hapa ndipo ndoto za mtoto huyu zimetamatika. Mtoto ambaye amefanyiwa ukatili wa kinyama kabisa. Amebakwa, amelawitiwa na baadaye shingo yake kuvunjwa. Ni ukatili ambao haupaswi kuvumilika hata kidogo. Kila mmoja anapaswa kupaza sauti yake. Na hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.